Kwa kifupi ni kwamba Oscar, tutarudi kwenye ule ubishi ambao tunabishanaga mimi na wewe kila siku.
Ambao hauna tatizo
Kati ya chama na serikali, chenye nguvu kwenye nchi ni chama ambacho kimeweka serikali madarakani. Kwa hiyo maamuzi mengi yanaweza kama yamefanyika kwenye chama na wabunge wakapewa maelekezo kwamba sasa jamani, ilani yetu tulipanga ili na ili na ili lifanyike.
Mm.
Ili tufanikishe haya, tunaomba mkienda bungeni ili apate baraka ya kisheria, nendeni mkapitishe hili na hili na hili ili tuje tutibu
Fanyeni
Mm.
ilani yetu kuendana na kasi ambayo ya vitu ambavyo tulikubaliana na wananchi, kwa sababu kupigiwa kura ni mkataba kati ya chama na wananchi. Unaingia mkataba na wananchi, wewe unasema nitaleta daraja, nitaleta maji, nitaleta sukari. Wananchi wanasema haya, tunakupa kura, ulete maji, ulete sukari na ulete daraja. Kwa usipoleta, tafsiri yake ni kwamba wewe umeenda kinyume na yale ambayo mlikubaliana na wananchi. Moja. Lakini pili, unapokuwa rais wa nchi, bunge likishapitisha, kazi ya rais wa nchi ni kwenda kusaini huo mswada ili uweze ukaenda kufanya nini? Kazi.
uwe implemented.
Yes, kwa hiyo huwezi kuepuka hilo. Na yeye kosa kubwa alilofanya, samani, kosa kubwa alilofanya baada ya bunge kupitisha ile, yeye alipaswa kama rais aseme hiyo takataka msinisogelezee mezani kwangu
Sasa mimi concern yangu ni
Kabla haijafika.
kabla haijatokea kokote. Yeye alitoka hadharani na kuonyesha kwamba hichi walichopitisha wabunge wako right.
Alipanic pale, yes. Na nyewe mnaoandamana ni wahaini.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ile right imebadilika, imekuwa sio right, imekuwa ni ngumu kumeza.
iko hivi, tutarudi pale pale. Hawa wabunge wana vyama vyao, lakini hawa wamechaguliwa na wananchi.
Wanawakilisha wananchi.
Yaani mbunge anawajibika kwa wananchi wake.
Mm. Sahihi.
Uliwahi kusema hapa siku moja kwamba wananchi wana uwezo wa kumwajibisha mbunge wao, si ndio? Mbunge, kwa bahati mbaya sana, wabunge ni kama wanapeleka mawazo yao kwenye vyombo hivyo vya maamuzi, lakini kimsingi mbunge anapaswa kupeleka ajenda za wananchi wake. Wananchi ndio wanajua tunataka hiki, tunataka hiki. Yeye ni spika ya wananchi ambao wamempa hiyo ridhaa.
Sawa.
Kwa hiyo wananchi pia walipaswa kuwawajibisha hao wawakilishi wao ambao kimsingi wameenda kupitisha miswada ambayo kwao wao ni mzigo. Yaani kwa nini hawa watu waruke?
Oscar, Baba Levo, naomba niweke clear kitu kimoja.
Wamewajibisha sana. Nimeona wabunge
Mitego ilikopo Afrika. Mambo mengine anakaa tu kwenye maandishi, watu wanaongea mdomo nini. Aliyempitisha mbunge ni nani?
Mwananchi.
Aliyempitisha kwenda kugombea kule. Mbunge anaweza akawa hana hofu na wananchi wake, ana hofu na
Si chama.
chama
Chama.
chama, ndicho ambacho kimempa kaa hapo.
ya, lakini pia Oscar anataka kuwasingizia wananchi wa Kenya. Waandamanaji wa Kenya wamewajibisha wabunge,
Si ndio ile walioingia bungeni?
wameenda bungeni, wameenda kwa nyumba za wabunge, wameharibu biashara za wabunge.
Wamechoma vitu. Yeah, kwenye biashara zao. Yeah.
Kwa hiyo usione kama waliwaruka, hawajawaruka, lakini bado roho yao kubwa ni kwamba bana Ruto must go, kwamba pamoja na hawa wote lakini kuna huyu ndio anaonekana yeye ndio yuko juu yao.
Rais.
Ndio hicho anachokizungumza Edo kwamba mwisho wa siku ni kwamba hawa watu inawezekana walifuata maelekezo ya chama. Kuna baadhi ya wabunge wametokeza wamevaa t-shirt zimeandikwa sorry, wanaomba radhi, umeziona? Wamejipanga na mke wake na watoto, naomba radhi, I'm sorry kwa kupiga, kwa kuvote yes kwenye mswada huu ambao umeenda kukandamiza wananchi.
Mtu na mke wake. Na maana ilikuwa ni shinikizo.
Si kama unanielewa Oscar, lakini mwisho wa siku Adela, Ruto anaweza akasurvive hapa kutojiuzuru. Vipi kuhusu kupigiwa kura hapo mbele
Uchaguzi unaokuja sasa.
unaokuja? Labda hichi anachokifanya ni kunusuru hii, maana Kenya ni miaka 4. Na sasa hivi Ruto anaenda ni mwaka wa pili, anaenda wa tatu nadhani. Anusuru labda huu mwaka mmoja alionao. Vipi kuhusu uchaguzi unaofuata?
No, unajua ukianza kuwaza uchaguzi unaofuata, tatizo la mentality zetu za Kiafrika ni kwamba mtu anaenda term mbili kwa sababu katiba inaruhusu, lakini sio lazima.
Sio lazima.
Ndio maana umepewa, sisi hapa tuna miaka 5, si ndio? Sio lazima uende term ya pili. Yaani wananchi wakifika mahali Wakisema hatukuhitaji, hawatakuhitaji. Kwa hiyo hakuna ulazima. Yaani kikatiba unaruhusiwa temu ya kwanza kuchaguliwa na unaruhusiwa kugombea temu ya pili. Wananchi wakiridhia utarudi madarakani. Kwa hiyo haina ulazima wa kuchaguliwa kwenye temu mbili.
Sawa.
Wenye kuona umuhimu au hakuna umuhimu wa kuchagua ni wananchi, ndio wanaridhaa kuchagua.
Lakini hii haiwezi ikaleta ikachochea moto zaidi, kwa sababu maandamano yale yalikuwa hayana viongozi nyuma yake. Sasa hivi viongozi wametolewa, ina maana wanaweza wakawa nyuma ya hawa wananchi ambao tayari washaingia barabarani.
No. Hii movement ya sasa hivi ya siasa za Kenya iko kwenye sura mpya kabisa. Siasa za Kenya kwa namna kubwa sana zimegubikwa pia na ukabila.
Yeah. Shida iko hapo pia.
Ukifuatilia vizuri hii movement ya sasa sio ya ukabila, ni movement kama ya usasa dhidi ya ukale. Yaani sasa hivi hawajali anatoka kabila gani, anatoka chama gani.
Yeah.
Kuna namna wanaona kwamba kuna kizazi kipya, kuna Kenya mpya ambayo inahitaji watu wapya wa kuja kuiendesha.
Yeah.
Kwa hiyo sio issue ya ukabila, sio issue ya uchama. Ni kama vita ya ukale dhidi ya usasa.
Sasa walipiga kura wenyewe na walikuwepo hao hao ambao ndio wako madarakani.
Yeah.
Au hao walikuwa na uwezo wa kuwakataa.
Mara nyingi Adela, wakati wa kupiga kura uwaga tunasahau kila kitu. Wakati ule wa kutoa kanga na nani na sahani la pilau.
Sasa ukuona unayempigia kura ni wa zamani.
Baadaye sasa wanavyotembea kilomita 1 ya maji.
Sio kila sehemu kuna siasa za design hiyo, Edo.
Nimetoa tu mfano.
Hizi siasa za kanga na wali, kofia
Kofia,
Nimetoa tu mfano.
ni siasa ambazo
kuja kusaidiwa kwenye mazishi,
T-shirt.
ni siasa ambazo Ni siasa ambazo zipo sana Tanzania,
kupewa ada za watoto shuleni.
Tanzania.
na watu wamebadilisha rushwa kupitia kwenye mlengo wa msaada, na ndio maana kisheria unapokuwa mgombea hivyo vitu kufanya tena, ndio unagombea eti sasa ngoja nikatoe msaada sokoni, niwape msaada wa 3,000 soko zima, hatutaki.
Rushwa hiyo.
Tunapokea.
Sasa
Tunapokea ila hatukupi kura.
kisheria ni kosa.
Ni kosa kupokea.
No, kwenda kugawa msaada
Kwani rushwa anayepokea na anayetoa,
Ile sheria ya takrima walibadilisha?
haipo. Na
anayepokea na anayetoa wote ni watuhumiwa.
yes, ni kosa kisheria kwamba wakati kama unataka kutoa msaada, toa sasa hivi kabla hatujafika kwenye muda wa kugombea.
Uhitaji ukiwa kipindi kile.
Ukikamatwa na TAKUKURU unakamatwa kama mtuhumiwa anayetoa rushwa.
Kwa hiyo huwa haifanyiki.
Hauta inafanyikaga sasa, si ndio nasema tafsiri yake ni kwamba watu wanafanya kwa kificho.
Wapi Malawi au ni wapi Mozambique?
Hiyo Kenya hiyo.
Ngoja, watu wangapi wanavuta bangi kwenye nchi?
Wewe unawafahamu?
Unawajua?
Mimi na
Subiri. Watu wangapi
Unawajua?
Wewe unawafahamu?
wanao
Hatujui.
wanaovuta bangi? Mimi nitakuelekeza wala sio
Hatujui.
kwenye nchi gani?
wasiwasi. Mimi nimekaa gerezani, wameletwa watu wavuta bangi, wamekamatwa huko kwenye kesi za bangi, walikuwa wanavuta Tanzania, wamehukumiwa.
Ni kweli wapo.
Kwa hiyo kwenye nchi
Unajaribu kukimbia ambao wako Uswahilini.
si ndio nasema tafsiri yake kuna watu
Nimwambia
Yaani kama kuna kama ngoja ndugu yangu, mimi nakuunga mkono.
wanavuta bangi ndio maana
kwa nini?
Wavuta bangi nchi hii wapo, bangi ipo.
wapo.
Unajua kwa sababu gani? Huwa tunasikia kila siku heka na heka
Wanakamatwa.
Zinakamatwa.
zinachomwa moto za bangi.
Zipo bana
Tunasikia watu wanakamatwa wanapelekwa vituo vya polisi mahakamani bangi.
polisi kwa kesi ya bangi.
Kwa hiyo ipo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.